Peter ni nani, my dear? Na nimesikia mmepanga mambo na yeye mpaka ya harusi. Ni nani Peter?
It's someone we are planning to get married.
Tena uoleke tena. Ukiwa mke wangu nataka kuo.
He's never apologetic.
Ni atia ngũĩtagĩria tũtaragĩrĩria tũkaiguitha?
Yeye ni akukosea arudi atoke aende.
Nĩ atia ngwaragĩrĩria tũtiguanaga na twaranagĩria tũgacoka tukaiguana?
Tony, since uende tulikuwa na wewe. He left me pregnant for one week.
Tulikuwa na wewe na tukaongea na wewe vile tuliongea. Sasa hii mambo yote unaniletea tu.
I never gave you another chance.
Nyinyi wanawake mnajifanyanga mtakagi nini?
Sijai mpea any chance. Like for 37 years hatujakuwa na wewe.
Huku nagena ni huku niko kama up na solution. Hii ndio kupiga.
Rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩhonia tũretha kana nĩ kwanegenania tũranegenania?
Hebu ansema ukweli.
The only thing,
Harusi mnafanya after 40 days ama siku gani?
yeah,
Mnaifanya wapi harusi?
Nakuru.
Hiyo kisungu nasikia mnaongea kisungu mingi. I'm not msungu. Ama unaniona niko kilema mahali unaniambia pole, hata madharau uko nayo. Mimi sina shida, wewe ndio uko na shida kwa sababu wewe ndio ulileta shida zangu kwangu na ukaniambukiza hiyo maradhi ya masida.
I wish mdomo.
Mwanaume, wacha nikwambie kitu.
Hebu relax.
Ni relax na ninaumwa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na sitaki kuchukua muda mwingi sana kuweza kuongea. Kabla hata tuanzie, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, leo sipigi intro na psych mingi. It's because nimeambia kwanza Peter na Tony kwanza watulie because we really needed to solve a matter that is ahead of us. We really need to solve this. Peter, we expected Ann to be here. Tony alinipigia akaniambia Ann anafaa kuja. What is happening?
I can't allow that.
Kwa nini?
Hapana.
Tony,
Siwezi. Wakutane na Tony? Hapana, hapana, hapana. Singekubali na ndio
We, mambo gani haya inaendelea hapa? Mkutano ulikuwa wangu, nimekuwa nimeita Ani. Huyu hata simjui ametoka wapi na ni nani haswa umeniletea hapa Sama.
unajua mimi kazi yangu si kuwaleta, mimi ni kupiga tu simu na nilipigia Anna, Ann akaniambia
Ulipigia Ani ama ulipigia huyu kijana?
Peter, mimi nilikuongelesha kweli? Did we talk?
Hapana.
Na ako hapa kiaje sasa?
Hatu Okay, na represent Ann.
Kwa nini? I don't know you. Mi namjua Ani, ni bibi yangu.
She's my fiancée.
Na wewe sijui mko na uhusiano gani na Ani.
Okay, she was.
Na sina maneno ya kuongea na wewe mimi.
Itakubidi basi.
Kiaje?
Hayuko akuji, simple.
Anna anakuambiaje?
Usije hapa kuniudhi moyo kwa sababu hata mimi sikufahamu na sikuelewi.
Anna ameniambia.
Sama, mi nilikuwa nataka kuongea na mke wangu. Yeah. Mama ya watoto wangu.
Unajua.
Na ningejua tu ni huyu angekuja, mimi singekuwa hapa. Sababu mimi siko hapa niumize roho yangu.
Ni kweli.
Sawa? Na the time tumekuwa tukiongea na wewe, mi nimekuwa nikikwambia kwamba sitaki mambo mingi.
Mambo mingi ni kweli.
Na kuna ile sababu ilikuwa inanifanya nikwambie ya kwamba uniitie Ani tuongee na ye ya.
Eh.
Yes. Si wewe juzi uliniita akiwa amekwambia nataka kumeet na mimi, nilikuja.
Yeah. Wewe ulikuja.
Sasa mimi nilikuwa ninamhitaji mke wangu. I don't know Peter.
Oh, so in short tuache sababu hutaki kuongea na yeye tufanye.
Tutazungumzia nini na Peter?
Peter, Anna alikwambia nini?
Okay, Anna aliniambia hayuko comfortable. Unaona? Tena yeye ashamalizana na.
Na uko hapa kivipi? Wewe hujawahi nifulia nguo, haujawahi nitandikia kitanda. Tutaongea na wewe kuhusu nini? Na mke wangu nilikuwa nataka tuzungumzie mambo ambayo tumekuwa tukisaidiana na yeye.
Okay. Okay, I think hiyo kusaidiana iliisha.
Iliisha, ulimaliza wewe?
Yeah, nilimaliza.
Ulimaliza kiaje?
Okay, mliachana.
Tukaachana aje?
So nini ingine unataka kwa Anna? Kuongea ukweli.
Masama, mimi sijaelewa mambo hii vile inaendelea. Huyu kwanza anajiita Peter ni nani?
Okay, wacha nijiintroduce.
Kivipi sasa? Mi nimeuliza Sama, unajiintroduce kwangu kivipi?
Ah, basi mjibu basi. Mjibu.
Saa kujibizana hivi itasaidia nini Peter?
Sasa kama hataki kusikia.
Wacha ajiintroduce umjue. Wewe umesema ya kwamba
Nitamjua kiaje? Wewe ndio umeniita, ama kuna mambo unajua, ama kuna deal iko hapo katikati? Kwa sababu kuna mambo unaniletea kila wakati, kuna mambo inakuja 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 tena, hii imekuja ingine tena, ni kama ya kuniua, kuniweka kwa kaburi bana.
Tony, wakati tuliongea mnacheza hii mpira inakaa mnakaa ni kama mnanirushia saa mpira nikae nikaa mimi nimekosea. Tony, mimi nishai kukosea?
Makosa inapatikana sasa. Juu saa hii wewe nilikwambia uniitie ani, umeniletea kijana.
Inapatikana.
Huyu tutazungumza naye nini?
Mi pia mi niliita Ann, nilipigia Ann. Unaona? Na sasa saa hii venye Tony amekuja, Peter amekuja, siwezi mwambia Peter tusiongee. Unaona?
Na sasa mimi una expect tutaongea mambo gani na huyu Peter?
Yeah, kitu ya kwanza, Peter, have you ever met Tony?
Okay, nimemeet kitambo. Tulikuwa na kabiashara. Okay, nilikuwa nimeenda kutembea kwake. Na amewahi niona, ni ile tu ako na mabitterness sijui ni za nini. Sasa wacha nikwambie kitu moja. Ikiisha imeisha.
Nini imeisha?
I wish unaweza kubali.
Nikubali nini?
Like you lost her. Ni nini uelewi?
Nimeruhusi nani? Na wacha nikwambie kitu. Usijaribu hapa kuongea hiyo kisungu, nasikia mnaongea kisungu mingi. I'm not msungu. Ongea lugha yenye ninafahamu na lugha yenye ninaelewa. Mimi sijai panda meli.
Haina shida. Mimi hata mimi sijaipanda meli. Lakini ile kitu nakwambia, unasikia lugha gani? Nikuongeleshe hiyo.
Oh, sasa unaongea lugha gani?
Wewe unasikia gani vizuri? Unajua kuongea, unasikia Kiswahili.
Hiyo ninakusikia. Hiyo ninakusikia.
Ile kitu nakwambia ni kuwa ushampoteza Ann.
Sijampoteza mke wangu na sijaamini.
Kwa nini amekataa kukuja?
Ni mama ya watoto wangu. Wakati nitakubali nimempoteza ni wakati ambapo nitakamata watoto wa ama nipatiwe possibility ya watoto.
Yes.
Ni mama ya watoto wako, sikatai.
Nitajua ya kwamba mke
Mm.
Sikiliza, sikiliza, ni mama ya watoto wako.
nimeachilia.
Lakini sasa ni mke wangu.
Na uko na uhusiano gani na yeye?
Nafanya harusi na yeye. Ni my fiancé kama unaelewa Kiingereza.
Kuna mahali sijaelewa.
Mm.
Amesema tumemeet na yeye. Tulimeet na yeye wapi? Na nimjulia wapi?
Wewe umkumbuke au umjui?
Mimi hii sura sijawahi ona.
Ni juu hutaki kuongea na yeye umjui ama ni juu unataka ni nini Tony exactly nini unafanya?
Ukweli wangu sijawahi patana na huyu kijana mimi. Simjui mimi.
Peter, ulimeet naye wapi?
Unakumbuka watoto wako wakiwa class 1 na ulikuwa umetoka Qatar? Kumbuka?
Nasikiza, endelea.
Ulikuwa uniuzie laptop, unakumbuka?
Okay. Yes, nimekumbuka.
Hivyo unasahau sahau, utamsahau tu Ann hivyo sasa.
My friend. Yaani wewe baada ya kuja kwangu ukaipata ile laptop ukaniambia tufanye biashara nikuuzie laptop yangu. Kumbe ulikuwa na nia ingine.
Si ati nilikuwa na nia mbaya. Kitu ya kwanza mimi nilikuwa najua mshaachana na Ann.
Ulijua ulikuja ukatupata naye kwangu na watoto, si ndio?
Ulikuwa umekuja kusalimia watoto.
Ulitupata tukiwa tumeachana ama tukiwa nyumba moja?
Niliwapata mkiwa na watoto. Ah, wewe ulikuwa umekuja, huko naishi hapo
Nilikuwa nimekuja kwangu ama kwake?
kwake.
Kwake wapi?
Siku yenye alikuwa anaishi. Wewe ulikuwa umetoka tu zako, sijui ulikuwa umetoka wapi.
Nani alikuwa anasimamia hiyo nyumba?
Mimi kulingana vile najua ni yeye, si alikuwa kazi.
Ndiye alikuwa kazi.
Si ndio?
Kazi gani?
Kwani yeye hakuwa analipwa ama alikuwa anasaidia?
Mke wangu ni mimi nilikuwa ninashughulikia majukumu yake yote.
Sasa mimi hiyo sijui. Mimi naamini kenye mimi hata mimi of course sikutambui mimi.
Na sasa juu mimi nilikuwa nimeita Ani, wewe umekuja kiaje ama umetumwa useme namna gani?
Kwa sababu hajanituma niseme kitu. Mimi na Ann sasa tuko hivi. Na ndio maana nikiwa hapa uone Ann. Kenye angekuja akwambie ndio nitakwambia. Unanisikia?
Endelea na kusikia.
So kama uko na swali yote mimi nitakujibu.
Sama, kuna jambo la aibu siwezi fanya mahali kama hapa na sitaki damu yangu ipande.
Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo mimi ningekuruhusu tu. Sasa kama unaweza niruhusu niseme yenye nilikuwa niseme ama niachane nayo kwa sababu sioni jambo ninaweza zungumzia na huyu kijana.
Okay, it's very simple. Tony, ushamkumbuka na ukajua umemkumbuka, si ndio?
Nimemkumbuka. Yeah.
Umemjua. Mi nilikuwa nataka venye umemkumbuka muongee kama wazee. Si nyinyi ni watu wazima? Mi sioni watoto hapa. Nyinyi wote ni watu wazima. Tuongee, tuelewane. Kama ni muongee mambo ambayo
Tunaongelelea nini sasa? Kuna kitu ningetaka ujue na ufahamu ya kwamba mwanamke si ng'ombe ama busi. Ya kwamba unaweza mfunga pale uende halafu jioni umpate tu hapo.
Ni kweli.
Sawa sawa. Na ninakumbuka kuna siku nilisema ya kwamba nilitambua na nikajua mwanamke mzuri ni mama yangu.
Mamako.
Sawa sawa. Na mambo yenye tunazungumzia hapa, ama yenye nilikuwa nataka kuongelelea ni vile nitapata watoto.
Watoto. Na kuget.
Watoto.
Watoto. Hiyo ndio shida yangu. Na hata kama anajua mahali naweza pata watoto wangu, anaweza nisaidi juu ameficha watoto.
Nikusaidia. Watoto.
Na mimi natafuta watoto.
Watoto.
Na kile kimenileta hapa niko leo ni watoto.
Watoto.
Ya hata sijaifika hapa mimi. Hata sijai kuja huku, nimekuja leo juu ya watoto.
Wow. Watoto.
Ya, na ninajua ya kwamba kwa heshima nitawapa.
Utawapata.
Ya.
Wow. So ni swala ambalo ni nyeti sana. Wewe umesema kwamba unataka watoto na Peter ndio amekuja hapa kwa siku ya leo. Peter, jambo hili swala kuhusu watoto. Tony amesema anataka watoto, tutafanya nini?
Mimi nitakusaidia kama mwanaume mwenzako. Kitu ya kwanza na kutambua kama baba wa watoto, kwa sababu huu ni ukweli. Lakini kuna kitu haitafanyika. Na pole sana.
Mimi pole.
Sikiliza.
Mimi ni mgonjwa.
Si nimekusikiza. Unaweza kuwa mgonjwa sijui, lakini wewe sikiliza tu.
Niko kwa ward.
Okay. Mimi sijui. Kama hapo wewe unaona ni ward ni sawa, lakini hebu nisikize.
Ama unaniona niko kilema mahali unaniambia pole, hata madharau uko nayo. Hata hauna aibu.
Okay.
Unaniharibia boma yangu, nachukua mke wangu alafu nakuja kusema pole wakati ninadai damu yangu watoto wangu.
Unataka mtoto ama unataka bibi?
Nataka watoto, bibi sina haja na yeye.
Basi nisikilize.
Nakusikiliza kama nani wewe?
Sasa hata ukileta kiburi, uongee, utukanane.
My friend, sama, huyu namsikiliza kama nani?
Okay, si niambie Sama akwambie. Ama unataka kusikiliza Sama?
Mimi sikuwa nakuja kukusikiza ama tusemesane na wewe.
Lakini kwa sababu niko na Anna hayuko, si uache nisikilize basi. Kama ameniambia amekuja kuniambia nikwambie watoto wako wapi, si usikilize.
Kwa nini unaniambia pole mimi kuhusu watoto wangu?
Sawa, si pole. Kana shida yako, sikiza sasa.
Sida mimi sina shida. Wewe ndio uko na shida kwa sababu wewe ndio ulileta shida zangu kwangu na ukaniambukiza hiyo maradhi ya masida.
I wish ungekuwa na shida. Lakini pole, mimi shida zako hata zinihusu. Lakini mimi wacha niseme kenye nakwambia ukweli mambo yalivyo. Kuna kitu moja haitafanyika. Mimi najua Ann anapenda watoto wake sana, si kama wewe.
Wake ama wangu.
Ni wake kwa sababu yeye ndiye amekuwa kuwasaidia. Wewe umewafanyia nini?
Umejua tabia ya vijana tunaijua. Vijana wamekuwa kazi yao ni kuharibu ndoa sawa na kusalisa wasichana huko nje alafu wanarukaruka.
Watoto.
Isiwe hiyo ndio mpango uko nayo, alafu bibi yangu akuje ajute baadaye.
Afadhali akuje kujuta baadaye kuliko alivyojuta akiwa na wewe. Okay.
Mimi huyu kijana ako na madharau sana.
Si madharau.
Na uko karibu sasa kuniweka kidole kwa jicho.
Okay. Nisikilize basi kwa sababu sitaki kuambia pole.
Na sitaki tufike hapo mimi. Juzi tu ama sio huyu niliona mkiongea naye na msichana alikuwa na earring inakaa kama msalaba yenye ilisulubisha Yesu.
Yeah.
Eh?
Nani huyo anaitwa John.
Ule nilisikia akiitwa Joan. Na sasa anasema haje kuhusu watoto wangu na wake wa Joan hajaweza kumshughulikia. Nilisikia ya kwamba wanabishania mtoto.
Mimi sikuwa nabishana na Joan nikikataa watoto. Nilikuwa nataka mimi okay.
Sasa siuende wewe uchukue mtoto wa Joan uachane na watoto wangu.
Simtaki Joan. Ama wewe utafute Joan basi umchukue.
Nitupelekane na yeye. Mpendo langu alikuwa kwake. Pesi langu alikuwa kwake.
Niko kwa nani? Niko kwa nani?
Nilikuwa nampenda Ann.
After yote umempitishia na bado unaongea.
Nampitisia ama ni wewe ulimharibia?
Venye nilikuonanga nilikuwa nafikiria unaweza kuwa gentleman. Mimi hata zile vitu kuja kusikia mimi hata siamini kwa sababu okay, unakaa kuheshimika lakini
So nione huo ndio mpango tangu ile siku umeniambia uliletwa kwangu, watoto walikuambia ukuje usalimie baba yao, alafu tukaanza biashara ya laptop. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mlikuwa mmeanzana na bibi yangu.
wanasema wajinga ndio waliwao, nami si mmoja wao. Nielewe na unielewe vizuri.
Nilewe sasa sijakunywa,
Mimi tukijuana na Ann hamkuwa pamoja.
hatukuwa pamoja kivipi? Mimi nilikuwa kazi.
Ulikuwa kazi lakini kindoa mlikuwa mmeachana.
Kiaje?
Kwani watu wanaachanaga aje?
Ulikuwa zaidi, tulikuwa tumeachana.
Mimi sio shahidi, naamini kenye ananiambia. Kama angekuwa nakupenda, angekutetea ama angekuwa na wewe.
Shida yangu samani watoto. Ya.
Sikiliza basi kwambie kuhusu watoto.
Unaniambia kiaje wewe sasa?
Sasa huyu tutaongea nini? Unauliza mambo ya watoto, ungine kwa bibi unaanza kurusha mdomo.
Mwanaume, wacha nikwambie kitu. Usifikirie hapo na unadhani ya kwamba ndipo mwisho. Kuna mwanzo mwingine.
Kwa nini? Nini utanifanyia wewe?
Ukiwa na niwe utaridhika na yeye. Kile tu amenitendea atakutendea.
Haina shida. Pengine hakukupenda wewe.
Ulitumwa utuambie nini kuhusu watoto?
Lakini basi mwambie anisikilize.
Any information that you have. Tony, unaweza sikiza pengine ako na suluhisho.
Hasira haitakusaidia.
Tuna sasa tũgũikara tũcirĩre ciana ciakwa. Arĩ ho tũgĩcira kana tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũciara nani.
Alikuwepo.
Hakuwako.
Na sasa tunakaa hapa tudiscuss nini kuhusu watoto wangu?
Wacha niongee kwa niaba ya Ann.
Siende azae wake.
Sikiza, wacha niongee kwa niaba ya Ann. Sasa mimi siongei, wacha niongee kwa niaba ya Ann. Ile kitu iko ni kuwa Ann anaolewa na watoto wake.
Unaoa ni sio watoto.
Sikiliza.
Na hiyo ni ujinga umeanza.
Hakuna venye naweza tenganisha Ann na watoto. Na hakuna venye unaweza chukua watoto uache Ann na Ann hakutaki. Sasa mimi nachukua Ann na watoto wake wawili. Unanielewa? Kitu mkubalingi ni kuwa wakati mko na opportunity kwa goja, wakati mko na opportunity mnaitumia vibaya. Wakati mmeona mtu ameanza kumove on na maisha yanaendelea vizuri ndio mnakuja kurukaruka hapa.
Maisha gani sasa inaendelea maisha mazuri?
Si ukuwe mpole. Si ukuwe mpole. Hujajua, hatujaanza ndio tunaanza. Wacha nikwambie, afadhali tu ungeenda na uende kabisa. Najua uko na ile alikuwa mke wako na mimi sikatai na naheshimu hivyo. Lakini ile wakati ulianza kummistreat, hauna haja na yeye, au huna haja na watoto, hiyo ndio uliingia makosa.
Wewe ndio uko na akili mzuri umejifanya nguruwe.
Okay, sijui, sikuwa najua wewe ni daktari, ujue niko na akili mbaya ama mzuri, lakini ile kitu nakwambia ni kuwa Ann na watoto wake wanaolewa wote watatu.
Umeoa ni watoto wangu ni wangu. Na hakuna vile watoto wangu wanaweza kubali wakuite baba.
Hauwezi wapata. Wananiitanga baba.
Kivipi?
Huwezi jua.
Juu ni watoto wadogo na wananijua na wananifahamu.
Hao watoto wamekuona mara ngapi?
Usijali na mara yenye wameniona.
Hata wanakujua kweli?
Hata wakiwa ndani ya tumbo la mama yao walikuwa wananiona.
Wanakujua?
Hawanijui?
Hata nikiwaangalia hata sioni kama mnafanana.
Hatufanani?
Hapana.
Wewe ndio mmefanana na watoto wangu.
Sijasema tunafanana, nimesema hamfanani.
Wewe. Ati hatufanani na watoto wangu.
Nikukuwa naangalia tu, lakini kwa sababu mimi hakuna mtu sijui ya okay.
Kuangalia tu.
Hata wacha niache kukosea heshima, lakini hamfanani. Wacha tu tuongee ukweli.
Kijana, si unastahili ufanyiwe deliverance at least tuone kama hizi pepo za kuharibu maboma zitaisha, kwa sababu sasa mahali umefika sasa naona tena unazidi kunichoma.
Pole. Sitaki kukosea heshima.
Na vile unaniambia ya kwamba ati siwezi chukua watoto wangu, ati wewe uko tayari kuoa nina watoto wangu, naona kwamba unanisukuma katika.
Wewe mzee.
Mzee ni baba yako.
Sikiza mzee, pole.
Mzee ni baba yako.
Sitaki kukuita baba.
Watoto wangu ni walika yako ili uniite mzee.
Okay, wewe ni mzee, ni venye ukubali.
Angalia watoto wangu na uangalie umri ya watoto wangu na uangalie umri wako.
Ndio maana nakuita mzee.
Na hii majina ya madharau, hata umefanya bibi yangu amekuwa na madharau nyingi sana, hata amekuwa akiniita mzee. Na mbeleni alikuwa ananiita hadi sana na baba watoto wake.
Si wewe ni mzee?
Hii ujinga uko nayo. Kwa hivyo mmekuwa mkiongea hiyo maneno sasa, mmekuwa mniharibie hii maneno na mniharibie jina.
Ati handsome. Okay, pengine hujui maana ya handsome, si ndio?
Labda ai, hapa kuna madharau brother.
Okay. Ulimuoa Anna kwa miaka ngapi?
Hebu tusuluhishe hili jambo sababu venye mnarushiana
Handsome. Oh my. Funika kipara. Mzee.
Kipara ni yangu na ni utajiri brother.
Utajiri gani?
Mi niko na mali.
Umeshindwa kulea watoto, mali unatumia nini?
Nimeshindwa kulea watoto, umepata wakiwa na njaa ama uliwapata shule? Ule mke ulimpata akiwa sura mbaya?
Yeye ndiye alikuwa anawasomesha.
Mi ndio nilikuwa ninagharamia kila kitu na hata mafuta na Kenya alikuwa anatumia.
Kwani mafuta ndio imefanya akuwa mrembo?
Kwani nani amemwangalia?
Ila kitu hukujua,
Ungemjua vile nilimuoa hata ungemtamani.
ila kitu hauelewi ni kuwa
Wakati nilikuwa ninamuoa kama ndio ungemjua ungemtamani. Ni kweli sasa mimi ni mzee.
Sasa mimi
Ona ndũgecirie ũgũtũra wĩ mwanake. Ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ mwanake.
wewe ndigera ukora hana tawe. I want to accept things. Kama saa hii, wacha nikwambie. Ann saa hii pengine by that time hakuwa anaweza kureason. Lakini unajua shida inakuanga hivi, ukioa mtu akiwa umri mdogo ama akiwa mdogo, dhikiriria.
We ndũrakũra.
Tunaongea hapa kama tukubaliane, hatujakuja hapa kutukanana. Wacha nikwambie tu kitu moja. Ukioa msichana akiwa mdogo, kuna mahali nafikanga, si usikilize.
Sasa hakuna haja tuongelelee bibi yangu. Mi naongea kuhusu watoto.
watoto.
Sasa naingia mambo ya bibi yangu akiwa mdogo. Sasa unamuoa akiwa mzee.
Nilikuwa najaribu kukuonyesha makosa ulifanya, ndio saizi wewe ulikuwa mzazi kama mzazi kwake.
Makosa gani? Sasa utaenda kurekebisha yako. Mimi saa hii nazungumza kuhusu watoto wangu.
Okay, wacha nikwambie. Watoto hata mimi watoto wananijua kuliko venye wanakujua. Kwa sababu wewe umekuwa kukuja kuenda, hata huna shughuli. Saizi wewe umesikia ana anaolewa, ndio huyu wewe umejitokeza. Si urudi tu Qatar ama utafute mtu huko uoe. Hata tunajua wazi kama umeoa huko.
Brother, Sama, mimi kuna kitu nilisema the wakati nilisikia ya kwamba Ani anaoleka. Nikasema sina shida na mwanaume mwenye anamuoa. Sawa sawa. Kwa sababu mimi siwezi patana na huyu kijana tuanze kusubuana ama kuulizana.
Kwa nini aliniharibia ndoa yangu?
Mm.
Na miaka yenye niko nayo mimi nimekomaa.
Mm.
Na mambo ingine nikifuata ni ujinga.
Ujinga. Mm.
Mimi nataka kujua kuwahusu watoto wangu.
Wako. Mm.
Period.
Mm.
Yeah.
That's all you want to know.
Yeah.
Na wakati huyu anaenda kuongea, si umpe nafasi basi akupe suluhisho ya watoto.
Siamalize haraka mimi wakati wangu unazidi.
Tony, summarize all this. What do we do about watoto wake?
Unajua mimi hata si huyu ni kama nakulanga matawi.
Mm-hmm.
Kwa sababu mimi najaribu kumwelezea watoto wake wako safe na mimi.
Mm.
Ile life ulikuwa una desire kuwapea, mimi sita desire, nitawapea hiyo life.
Unajua kusema ati utalea watoto wangu beta niwe nimekufa.
Ukitaka kuwaona, sikiliza.
Wacheni kuku nini? Wacheni hiyo maneno.
Okay.
Si ukae chini.
Utalea watoto wangu nikiwa hai ama nikiwa kwa kaburi?
Okay, sijui utakuwa wapi. Wherever you'll be.
Sama, mimi ningetaka kitu kimoja.
Mm. Mm.
Huyu mwanaume aniambie ya kwamba watoto wangu wako mahali fulani, niende tu ni miti na sina jambo lingine nataka niongee.
Mm, fulani. Wow.
Kama alitumwa na ani, anifahamishe tu watoto wangu wako wapi.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo tu.
Mm.
Yeah. Hiyo ndio
Tony,
Hebu mwambie asonge
ninataka kujua.
si ukae chini kwanza.
huko. Mimi wewe songa songa tu huko.
Tenisonge.
Okay mzee, mimi sitaki pale ifike pale tupigane.
Mzee ni baba yako wewe, na mimi sijakuzaa ili uniite mzee.
Na kuheshimu na siwezi ifika mahali tupigane.
Heshima yako usinipatie, umenidharau juu umeharibu boma langu.
Sikudharau, umejidharau mwenyewe.
Kupigana iezi nini? Nataka utulize hasira. Nataka utulize tu hasira. To come up na solution. Si unataka tu kuona watoto wako?
That is.
Hiyo ndio unataka.
Watoto wako ile kitu unaweza fanya labda uone kwa picha.
Peter, hiyo ndio kitu yenye mmedecide nani?
Tumedecide watoto wake hao ni wako, lakini labda uone kwa picha. Na saa hii kutoka saa hizi tunaongea hapa, mimi sitakukataza kuongea na wao, ni watoto wako. Lakini nikikuangalia vizuri, hata nia yako si nia nzuri. Na mimi sitakubali. Hao watoto wamenichukulia kama babao. Na itakuwa hivyo.
Sitakubali nikiwa hai
Na sasa kwangu wewe si uende ukufe basi.
utese watoto wangu.
You have to die then.
Na siwezi kufa nikuache hai ukiwa unaendelea na ani. Sawa?
So unamaanisha?
Mimi
Okay, unajaribu kumaanisha nini?
huwezi jua.
So you want to kill me? Mzee, you want to kill me?
Tony. Tony, wacha. Wacha. Tony, Tony. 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 Sio. Tony. Wacha. Tony.
Wapi unabujika?
Wacha. Director, cut. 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 Tulia. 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 Hebu relax. Tulia. Hebu relax. Relax bana. Kupigana inasaidia na nini? Kupigana inasaidia na nini?
Wakati anitusi wewe unaongea. Hiyo mambo yote anaongea hapa, wewe si uko hapa, si unasikiza tu.
Mi usini. Tulia. Aja kutusi, si mtaongea na mjue story yote. Si mtasolve. Si u relax. Peter. Hebu relax.
Ni relax na ninaumwa.
Najua unaumwa.
Usawa iharibiwa boma lako wewe. Mke wako asahanywa ukajua.
Tulia. Nataka urelax.
Na wewe umenipatanisha na huyu mtu.
Tulia bro. Hiyo horera man.
Ni wathũkĩrio mũciĩ waku we.
Tulia. Tulia bro.
Usawa iharibiwa boa.
Tulia. Tulia bana. Tulia. Manze. Tulia hapana. Tulia. Usianze kunini hivyo. Peter, can you solve this matter once and for all?
Hakuna kitu ya kusolve, akubali. Kwani na solve nini hapa?
Ah, wacha kuongea vitu zenye zinaumizana.
Nikubali watoto wangu wako
Tony, tulia. Tulia tu. Tulia bro, tulia. Tunaweza jaribu come up na solution hii kitu. To come up na solution hii kitu.
Huyu ni kama mnyama.
Eh? Ni hivyo.
So utakaa hapa.
Tulia. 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 Enda utulie tu pale. Tunakuja tuongee. Guys, make sure that you subscribe, comment and also share. Wacha ni solve matter out of camera. Peter, wakati unaenda pale wacha kuongea mambo mabaya.
Okay.
Kwani haongei vibaya?
Wacha kufika pale ati unaongea vitu zenye zinaumiza. Wewe mtu ako na hasira alafu unaongea vitu zingine.
Mimi huyo mzee namrespect.
Director, cut hiyo kitu, cut, tujaribu kuongea tuone kama tunaweza solve kitu.
Si ati namuogopa, namrespect tu.
Tujaribu to solve, to come up na solution. Kupigana hivi si solution yetu.
So wewe unazaji solve na mtu kaa huyu? Huyu ndio nataka waachiwe watoto na nani huyu? This guy is an animal.
Guys, cut, cut, director, cut, cut, cut.
Huyu jamaa hana hata heshima.
Cut, cut, cut.
Ni umeniambia nibaki pale. Yeye anaendelea tu kunisukumia maneno.
Si hivyo, si nimeona. Hey.
Sasa hii ni aibu gani mnazidi hapa kuniletea?
Kũrũa ti kuo solution. Tony ũrenda ũhorere. Tulia. Tulia.
Ai, madharau imezidi bana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show